Tangazo la nchi ya Tanzania. Ghadhabu ya Mungu, bendera ya nchi itapepea nusu mlingoti kwa watu wengi, anavyotaka Mungu, hakuna wa kuizuilia. Ameruhusu itokee hivyo. Ameruhusu nusu mlingoti itapepea kwa watu wengi. Maana Nebukadreza hakuamini ataenda kuchunga na ng'ombe miaka 7. Hakuamini. Maana alikuwa kwenye kiti cha kifalme. Alikuwa akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Nimeambiwa niseme hilo neno. Moto wa Mungu uko juu ya nchi. Watanzania mioyo yao inamwagika damu, yani machozi ya damu. Wana machungu makubwa. Tuombe kwa ajili ya misiba ya Watanzania wote wenye uchungu na nchi yao mpaka sasa haijui kesho yao. Mungu aingilie kati. Moto wa Mungu uko juu ya nchi ya Tanzania. Watanzania wana misiba. Watanzania wana uchungu. Watanzania wana simanzi. Watanzania wameonekana hawana walinzi, hawana mlinzi. Watanzania wameonekana hawana usaidizi. Lakini yupo msaidizi ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Na Tanzania yetu itafufuka. Na Tanzania yetu itafufuka. Na Watanzania tutafufuka. Na mioyo yenye uchungu itanyamaza. Na mioyo ya damu itanyamaza. Na mioyo ya damu itanyamaza. Na mioyo ya damu itatoa machozi ya furaha. Orabosha karabosa. Nimesema kwa ajili ya Mungu aliyesema niseme, sikusema kwa sababu nasema. Maana mimi sio mwepesi wa kusema. Naheshimu viongozi wote walioko madarakani, lakini lile Mungu alilosema niseme lazima niseme. Bwana Yesu asifiwe. Sema lazima niseme. Biblia inasema wana wangu wanaangamia kukosa maarifa, hawajui watokako na wala hawajui waendako, lakini yupo mkombozi wa Israeli ambaye atawakomboa. Sema amina.